Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye LifeSasa na Abdul Razak Issa.
Ni wazi kuwa furaha ya kila mwanandoa ni kupata matunda ya ndoa, na matunda ya ndoa ni kupata watoto, au watoto ndio matunda ya ndoa. Mungu anapokubariki watoto amekupa kitu kikubwa sana, kwa sababu kuna watu wanatafuta watoto usiku na mchana. Yaani kuna mtu anatafuta mtoto usiku na mchana, lakini hajapata mtoto. Kwa hiyo wewe ambaye umepewa mtoto, fahamu kwamba ni tunu hiyo umepewa, ni ngekeo ambayo unatakiwa ushukuru kwa kupewa tunu kama hiyo. Sasa kuna vitu ambavyo tunashindwa kuvifanya katika ulezi wa mtoto. Matokeo yake tunakuja kuzalisha watoto ambao ni tatizo katika jamii. Tunazalisha watoto ambao wanakuja kutufanyia madhara sisi wenyewe, wanakuwa wanasumbua jamii, wanasumbua watu. Sasa leo nataka kukueleza au kukwambia mambo 6 ambayo unatakiwa umfanyie mtoto kabla hajafikisha miaka 10. Yaani kuna mambo 6 ambayo unatakiwa uyafanye kwa mtoto kabla hajafikisha miaka 10. Jambo la kwanza ambalo mzazi anatakiwa kulifanya kabla mwanaye hajafikisha miaka 10 ni kumfundisha elimu ya jinsia. Hili ni jambo la lazima sana kwa mtoto. Leo tumekuja kushuhudia watu ni wanaume lakini wanavaa hereni, na tumeona watu ni wanawake lakini wanavaa mavazi labda ya kiume au wanafanya vitu vya kiume. Hii ni matokeo ya kutokufahamu mtoto yeye yuko katika jinsia gani. Naposema kufahamu, maana yake ni kufahamu kiakili na kwa kuzingatia, sio kufahamu kwamba mimi ni mwanaume na yule ni mwanamke au mimi ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Hapana. Kufahamu maana yake ni kujua kwamba mimi ni mwanaume natakiwa niwe hivi na huyu ni mwanamke anatakiwa awe hivi. Kwa hiyo elimu ya kijinsia itamwepusha yeye kwenda kukaa katika makundi ambayo kwamba pengine yataharibu ule ustawi wake au yataharibu ule mustakabali wake. Kwa hiyo mtoto lazima afahamu kwamba wewe ni mwanamke, hutakiwi kucheza na watu wa namna fulani, hutakiwi kufanya hivi, hutakiwi kufanya hivi. Mtoto afahamu kwamba wewe ni mwanaume, unatakiwa kuwa hivi, unatakiwa. Hili linaweza likaonekana ni jambo la kawaida sana, lakini ni jambo ambalo lina matokeo baadaye. Mtoto asipofunzwa elimu ya kijinsia, baadaye watakuja kuzalika watu ambao kwamba hatujawategemea kabisa katika jamii yetu. Ni matokeo ya sisi kukwepa kuwafundisha watoto elimu ya kijinsia. Jambo la pili ambalo anatakiwa mzazi amfundishe mtoto wake kabla hajafikisha miaka 10 ni uwepo wa Mungu katika maisha yake. Mtoto anatakiwa kufundishwa uwepo wa Mungu katika maisha yake. Na hapa ni kumpa misingi mizuri juu ya Mungu na kwa nini inatakiwa tumwabudu Mungu, kwa nini inatakiwa tumheshimu Mungu, kwa sababu kumheshimu Mungu ama uwepo wa Mungu katika nafsi yake utamzuilia yeye kuepukana na zile tabia mbaya kama ni wizi, kufanya madhara kwa watu, kuua watu. Tukumbuke kwamba huyu ni mtoto, hatakuwa mtoto miaka yote, yani lazima atatoka katika utoto ataenda katika utu uzima. Sasa anapokuwa anaishi kwamba hajui umuhimu wa Mungu, kwa maana atafanya kila tabia ambayo iko katika akili yake, kila jambo ambalo liko katika akili yake atalifanya. Lakini leo Tanzania inasifika kwamba ni nchi ya amani, ni kwa sababu Watanzania wengi ni watu wenye dini zao. Watanzania wengi ni Waislamu, Watanzania wengi ni Wakristo. Kwa nini wanafanya wako katika dini hizi na kwa nini amani inapatikana? Ni kwa sababu wanaanza kukatazika na yale yaliyokatazwa na Mungu kabla ya kukatazika na yale ambayo yamekatazwa na serikali. Na utakuta kwamba mambo mengi ambayo yamekatazwa na Mungu hata katika serikali pia yamekatazwa. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anafahamu umuhimu wa Mungu na uwepo wa Mungu katika maisha yake, mambo mengi sana atajikataza na itakuwa ni mtu mtulivu na mtu ambaye kwamba mwenye kuwa na hofu ya Mungu, na huo ndio msingi mkubwa sana kwa mtoto. Jambo la tatu ambalo mtoto anatakiwa kufundishwa ni matumizi mazuri ya fedha. Leo Tunaishi katika ulimwengu ambao matumizi ni mengi sana kuliko kuwekeza. Yaani tunatumia sana fedha kuliko kuwekeza. Sasa mtoto anapokuwa anafundishwa akiwa mdogo kwamba fedha hii unatakiwa kuweka akiba, fedha hii unatakiwa uitumie hivi, usitumie fedha katika misingi hii, usitumie fedha katika mambo ambayo kwamba yatakudhuru wewe mwenyewe. Kwa hiyo anapokuwa anaelekezwa namna ya kuweka fedha, hii inamsaidia zaidi. Sisi tunakumbuka zamani tulikuwa tukiambiwa na wazazi wetu kwamba unatakiwa uwe na kibubu. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa kibubu. Kibubu ni kile kiboksi ambacho kimechongwa, unakuwa unatumbukiza mule shilingi 10, shilingi 50, pengine unaiweka ile pesa kwa ajili ya sikukuu labda ya mwaka mpya, kwa ajili ya sikukuu labda ya Idi, kwa ajili ya sikukuu labda ya Christmas. Lakini hili lilikuwa linatujenga kwamba kumbe kuna umuhimu wa kuweza kuhifadhi fedha. Lakini mtoto anapokuwa anatumia tu rafu, chochote anachotaka unampa, lolote ambalo kwamba yeye liko mbele yake anataka basi unafanya. Hii ni hatari zaidi, kwa sababu mwisho wa siku huyu mtoto utakuwa wewe pengine haupo, umekufa, na ataishi na jamii. Sasa anapokuwa hawezi kujitunza yeye mwenyewe, hawezi kutunza zile fedha ambazo kwamba unampa, hii itakuja kumhatarisha baadaye na itakuja kumpa maisha magumu sana. Kwa hiyo lazima mzazi ajitahidi kumfundisha mtoto matumizi mazuri ya fedha. Kitu cha nne ambacho anatakiwa mzazi apambane na akimezeshe kwa mtoto wake ni tabia ya kusoma vitabu. Jamii yetu ni jamii ambayo inakimbia maneno mengi au inakimbia maandishi mengi. Utakuta hata katika mitandao ya kijamii kunapokuja maandishi, hata kama ni muhimu, ni mengi mtu kayaandika, unasikia bwana, gazeti hili lote la nini hili? Haangalii kile kilichoandikwa kina maana gani, kina nafasi gani, lakini yeye anaona kwamba lile ni gazeti, hatakiwi kulisoma. Sasa jamii yoyote iliyoendelea ni ile jamii ambayo inathamini maarifa. Na maarifa sio utayapata darasani peke yake, bali maarifa utayapata katika vitabu. Unapokwenda katika vitabu ukasoma kitabu hiki kimeelezea uchumi, kitabu hiki kimeelezea mambo ya kijinsia, kitabu hiki kimeelezea historia, kwa maana unajifunza zaidi kutokana na yale yaliyoandikwa katika vitabu, kwa sababu vitabu ni mawazo ya watu yaliyokuwa katika vichwa vyao, ni elimu za watu zilizokuwa katika vichwa vyao, wamezihamisha na kuziweka katika njia ya maandishi. Kwa hiyo unaposoma kitabu maana yake unasoma mawazo ya watu, na ziko faida nyingi sana. Siku moja tutakuja kueleza za mtu kusoma vitabu. Jamii hii imekuwa ni jamii ambayo haipendi kusoma. Tukiangalia jamii za wenzetu huko nje, ni watu ambao wanathamini sana vitabu kuliko TV. Tunathamini sana TV na smartphone kuliko vitabu. Kwa hiyo ni lazima umtengeneze mtoto afahamu kwamba kuna umuhimu wa kusoma vitabu. Jambo la tano ambalo anatakiwa mzazi alifanye na alifundishe kwa mwanae ni kujali afya yake. Afya ndiyo msingi wa mafanikio. Afya ndiyo kila kitu katika maisha. Afya inapokuwa imeteteleka, kila jambo linakuwa gumu kuweza kufanyika. Kuna watu wana fedha nyingi lakini wanaumwa, wanashindwa kufanya yale ambayo walikuwa wakitaka kufanya. Kuna watu wana nafasi kubwa lakini kwa sababu ya maradhi wako vitandani, wanashindwa kuziendea zile nafasi zao. Kwa hiyo mtoto anapofundishwa kwamba unatakiwa kunywa maji safi na salama, unatakiwa usile chakula hiki, ule chakula hivi, usile mavyakula ambayo yamewekwa katika barabara ukachukua ukaanza kula. Yaani unamfundisha kwamba athamini zaidi afya yake na uwezo wake zaidi. Lakini inapokuwa unamruhusu kila kitu afanye, mtoto hataki kuoga unamwacha, hii ni hatari, kwa sababu tabia ni mkusanyiko na ujijenga taratibu taratibu. Kwa ni lazima upambane ili tabia mbaya zisizalike ama zisifugwe kwa mtoto. Jambo la sita na ndio jambo la mwisho ambalo mzazi anatakiwa kulifanya kabla mtoto wake hajafikisha miaka 10 ni kumfundisha kuishi vyema na jamii ambayo inamzunguka. Yaani kumfundisha kuishi vyema na jamii ambayo inamzunguka. Zamani mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii, sasa hivi mtoto ni mtoto wa mzazi. Zamani ulipokuwa ukifanya kosa ilikuwa unaadhibiwa na mtu yoyote katika jamii inayokuzunguka, lakini leo huwezi kumwadhibu mtoto wa mtu, ni lazima utajiingiza katika matatizo, tena pengine unaweza ukajiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Sasa watoto wamezoea kwamba watu wa thamani kwao ni wale wazazi wao au wale watu ambao wanatoka Lakini mtu mwingine ambaye anafanana kama na babake, anafanana kama na mamake, anamuona si mtu bora. Anamwambia, inafikia hatua mtoto mwingine anamueleza kabisa mtu, kwani wewe mimi babangu, kwani wewe unikataze wewe mamangu? Mamangu ndo anatakiwa anikataze, sio wewe unikataze. Sasa hii ni hatari. Hii ni hatari. Tunajenga vizazi ambavyo havina heshima. Tunajenga vizazi ambavyo baadaye tutakuja kulia sisi wenyewe na kusema kwamba angalia huyu mtoto namna alivyo, sijui ameiga wapi tabia kama hizi. Lakini tumeshindwa kuwatengenezea misingi mizuri wakati wako wadogo. Mwanzo kabisa unapoanza kupanda ndio unatakiwa kulitizama vizuri shamba lako na kuangalia mbegu hiyo unayotaka kupanda ni mbegu ambayo itakuwa na natija baadaye ama vipi. Kwa hiyo ni lazima mzazi amfundishe mwanaye umuhimu wa kuishi vyema na jamii ambayo inamzunguka, umuhimu wa kuheshimu ndugu, umuhimu wa kuheshimu marafiki na watu ambao wanamzunguka mtoto katika jamii, kwa sababu leo upo, kesho haupo. Ukisema kwamba uishi hivyo ambavyo unavyotaka kuishi, kesho utakapokuwa haupo, huyu mtoto atapata tabu sana. Kwa hiyo haya ni mambo 6 ambayo mzazi anatakiwa amfundishe mwanaye kabla mtoto hajafikisha miaka 10. Jina langu ni Abdulrazak Isa na hii ni LifeSasa. Shukran.